Baada ya kuzuka mzozo kuwa Steve Nyerere kuteuliwa kuwa msemaji wa wasanii, baadhi ya wasanii waliwajia juu kamati ambao walimteua Steve Nyerere na kuwa msemaji, na leo kulikuwa na kikao cha kuzungumzia kuhusu uteuzi huo, na mmoja wa wasanii ambao wamepaza sauti zao ni Mwana FA, ambapo aliongea na kuwapa masaa 48 kwa kamati ambaye ilimteua Steve Nyerere ili kupendekeza jina lingine la mtu ambaye atashika nafasi ya msemaji wa wasanii wote. Mwana FA ameongeza kuwa kama wasanii wa taarabu wamteua Steve Nyerere kuwa msemaji au wasanii wa dansi, basi awe msemaji wao na sio msemaji wa wasanii wote. Mwana FA ametaja baadhi ya vigezo vikiwemo pia elimu ya mtu inahusika, lakini pia uzoefu wa miaka kadhaa ambao kwa mtu angetakiwa kuwa msemaji kwa wasanii. Lakini swali linakuja, elimu ya Steve Nyerere iko level gani? Na hisi hilo ndo lilikuwa tatizo na swali la watu wengine. Masaa 48 yametolewa na tunasubiri kamati iweze kupendekeza jina lingine la mtu atakayeshika nafasi hiyo. Tumsikize Mwana FA, na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako. Mimi ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi.
Ukiyasikiliza haya maoni na pengine kwa ugumu wa kufanya maamuzi, kwa sababu ulishafanya maamuzi na kurudisha kiuongozi haileti picha nzuri, pengine itaonyesha udhaifu hapa na pale. Si tukuombe, utaratibu umevunjwa. Tunajua kabisa kwamba bodi haikukaa bado, sawa? Bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusepa ajenda hiki kitu sio sawa. Tunajua bana story. Ado, tunajua bana story. Sasa sisi mambo yote achana nayo. Nisikilize Ado. Mambo yote achana nayo. Kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku 5 za nini, masaa 48. Masaa 48 Ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanaotaka Steve wake wabadilishe katiba yao na ni waruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika, na sisi tunataka msemaji anayekidhi vigezo vinavyotajwa na katiba. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutaki kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijadili.
Na mchakato wa kuang'oa nyie, yani vitu ni vingi.
Na
Faridi, Faridi, usiwe kama Yuda kwenye Biblia. Faridi, unatusaliti ndugu zako, unatusaliti, unatusaliti Faridi, ujue Faridi, angalia hii posti Karimu.